Karibu, leo tuna jibu la swali ili nasema hivi kwamba je, ex wako anaenda kusahau kwenye kipindi cha no contact period? Ni swala ambalo watu wengi wamekuwa wakiniuliza na leo nataka niwajibu kwamba kumbe ex wako kwenye kipindi cha no contact period ukiweza kuzingatia ukafata kila mbinu na vigezo na kanuni jinsi inavyohitaji, na kupa uhakika ex wako hawezi akakusahau hata siku moja. Huwa ipo kanuni hivi kwamba mtu anapokuwa mbali huwa mvuto unaongezeka, lakini mtu anapokuwa karibu ina maana mvuto ule huwa unapungua. Kwa hiyo process huwa iko hivi kwamba unapomweka mbali, ukamweka kwenye no contact period, ni kama amepata pigo ambalo alikuwa halitegemei. Ni kwamba alikuwa anaamini baada ya kuacha, kwa sababu ulikuwa unampenda, basi utaanza kumbembeleza, utaanza kumlilia, utaanza kumpigia magoti, utaanza kujishusha na kuonesha udhaifu. Lakini anashangaa na anastuka, anasemaje? Ina maana huyu mtu ni mtu wa aina gani? Kwamba baada ya kumwacha na mimi nilikuwa na mvuto, mimi nilikuwa bora, lakini yeye anaonekana yuko bora. Ameanza kunisitisha mawasiliano, ameanza kunipuuza, ameanza kunidharau, hanipi nafasi kabisa kwenye maisha yake. Kwa hiyo ni pigo ambalo litaanza kumchanganya akili. Kwa hiyo kwenye kipindi hicho cha no contact period anakuwa na maswali mengi ya kujiuliza na kujijibu. Anakuwa na changamoto na mapito makubwa na mazito ambayo anayapitia, ambayo hayawezi akamwacha akatulia hata siku moja. Atakuwa anatafakari mambo mengi sana, atakuwa anawaza mambo mengi sana, atakuwa anaumizwa na mambo mengi, hususan yale mambo ambayo yalitokea kwenye mahusiano yenu ambayo yaliacha kovu. Nataka nikwambie kwamba hakuna mahusiano yoyote yanayokuja kufika mwisho kwamba mtu aliyeachwa au mtu aliyekuacha kwamba asiweze kukumbuka hata jambo ambalo litamuumiza. Jua kwenye process tangu mnachumbiana, tangu mnakuja kuoana, tangu mnakuja kuachana, jua kuna mambo mazuri yaliendelea. Sasa unapomweka pending, ataanza kurecall yale mambo yote mazuri ambayo ulimtendea, na ataanza kujihukumu aseme, kwa nini nisingemsamehe? Kwa nini niruhusu aondoke kwenye maisha yangu? Kwa nini mpaka nimemuumiza hadi aondoke? Kwa hiyo inafikia hatua anaanza kutathmini na kujiuliza kama tuliweza kupitia haya yote, hichi kitu kidogo ndio kilikuja kuleta mahusiano yavunjike. Kwa hiyo kipindi cha no contact period ni kipindi ambacho ex wako ni kipindi cha kujihukumu na kujiona mwenye makosa na kuanza kujuta kwa maamuzi ya kukuacha. Wala usiwe na pressure, wala usiwe na wasiwasi, wala usihangaike. Wewe relax, jipende, jithamini na focus na maisha yako. Nakupa uhakika ni pigo kubwa ambalo hataweza kusahau kabisa kwenye maisha yake. Asante sana. See you on the next lesson.